Ngoji mwanangu, inabidi ngoji tuzungumzie.
Kata wewe naitaka.
Sawa. Muda huu ni muda ambao watu wengi wanasubiri kwa hamu kuona wapendwa wao wakiwa wanashushwa kwenye majeneza na kwa ajili ya kupewa heshima ya mwisho, na nipo na miongoni mwa watu ambao ni maarufu sana hapa maeneo ya Kariakoo. Kaka, habari zako?
Asa vitu mambo vipi?
Pole sana.
Asante bosi.
Natamani nifahamu binafsi yako ni vipi huu msiba au hili tukio limekugusa?
Unajua haya mambo ni mambo ambayo yanatokea mtu sio kwamba anajiandaa au mtu kwamba anajua, lakini sio ukizingatia ni kwamba eneo ambalo tukio limetokea ni eneo ambalo kuna population ya watu, nikimaanisha wingi wa watu, lakini pia watu wale ni ndugu zetu ambao walikuwa wameenda kutafuta riziki au shughuli za mkate wa kila siku, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo ikatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuwashumu hata ni wewe uko pale Kariakoo labda umeenda kununua kitu tu kwa nia nzuri, lakini bahati mbaya nakukuta ajali kama hiyo, kwa kweli inauma.
Je, labda tufahamu kuna mtu wako wa karibu ambaye amekutana na tatizo kubwa kama hili la kufariki?
Watu wa karibu wapo, sio kuna watu ambao ni marafiki zetu, ni mawinga na nini, kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ndugu mtangazaji.
Okay, na wale ambao wamepata majeraha madogo madogo, labda hadi sasa taarifa zao labda unazo kwa watu wako wa karibu?
Hapana, sijapata taarifa zote, ila isipokuwa kuna jirani zangu ndo tunafuatilia, labda tutajua leo nini ambacho kitaendelea. Yes.
Okay, sawa. Nifahamu kwa binafsi yako kuhusiana na swala zima ambalo leo tunaliona serikali kuunga mkono kwenye majanga makubwa kama haya.
Okay,
Ukizungumzia wewe binafsi ni umepokea vipi hizi?
hata hivyo ni juhudi nzuri za Rais Samia zinazofanywa, lakini ndio hivyo, ni katika hali ya majonzi, ndugu mtangazaji.
Asante sana. Huyo ni mdau kutoka maeneo ya Kariakoo akiwa anajaribu kuzungumza mawili matatu yanayoendelea hapa taratibu kabisa kwa ajili ya kutujuza mambo mbalimbali, kutujuza vitu vingi ambavyo vinaendelea maeneo haya hapa ya Mnazi Mmoja. Kariakoo imezizima, Dar es Salaam imezizima. Hakika ni pigo kubwa kwa wafanyabiashara. Ni siku ya kumbukizi, ni tarehe yenye stori nyingi kweli kweli. Tarehe 18 tutaiongelea sana. Tarehe 17 ndo tarehe ambayo tulikutana na hili tatizo, na hapo wapendwa wetu taratibu wakiwa wanashushwa kwa gwaride la kijeshi kupewa heshima kuwa wao ni mashujaa, wao ni makamanda, wamekufa wakiwa vitani kwenye kutafuta riski. Riski zimetafutwa kwa nguvu kweli kweli. Mungu, hakika kila kitu ni mipango mpango. Na hao ni wapendwa wetu wengi sana wakiwa wanalia